Kimm Media.
Wapo wazazi ambao hawaoni umuhimu wa kuwapeleka watoto kwenye mafunzo haya. Sasa hivi dunia inapita kwenye changamoto kubwa ya mmomonyoko wa maadili. Sisi sote ni mashuhuda. Duniani huko tunaona kwanza kupitia mitandao yetu ya kijamii. Watoto wetu wanashika hizi simu, wanashika hivi vifaa ambavyo vinahusisha na masuala mazima ya kimtandao. Kwa hivyo unakuta kuna maadili mengine ambayo yanawekwa kwenye vifaa hivi ambayo sio maadili ya Mtanzania, sio maadili ya Mwafrika. Sasa tusipowalea watoto katika misingi hiyo, mwisho wa siku ndio tunawapelekea kujiingiza katika misingi isiyofaa, ndio inapelekea mmomonyoko wa maadili. Tunaona dunia katika maeneo ambayo inapita, na hatutakiwi kusema kwa kificho, tunatakiwa tuseme kwa uwazi ili tupone, si ndio jamani? Masuala mazima ya ushoga yapo, na sisi Tanzania sio kisiwa, si ndio jamani? Masuala mazima ya usagaji. Kwa hivyo tusipowalea watoto wetu katika misingi ya dini, misingi ya kuwa na hofu ya Mungu, maana yake tutajikuta tunatengeneza taifa la hovyo, taifa la watu wa hao katika makundi hayo ambayo nimeyataja, na mwisho wa siku tutaweza kufika mahali hatutaweza kukaa hapa kushuhudia watoto wao wakihitimu, kwa sababu hao niliowataja hawawezi kutengeneza kizazi kama hivi tunavyoshuhudia watoto wetu, kwa sababu kwa haya wanayoyafanya hayawapelekei wao kuwa na watoto. Mwisho wa siku utakuta taifa litapotea kwa sababu halitakuwa na watoto, halitakuwa na kizazi endelevu. Sasa tunatengeneza taifa ambalo sijajua ni taifa la namna gani. Kwa hivyo ni jukumu letu wazazi kuhakikisha kwamba watoto wanafuata misingi hii ya dini, kwa sababu mimi naamini mtoto yote aliyopitishwa katika misingi ya kiimani kwanza atakuwa ni kijana mzuri, na hii imani hata iacha mpaka atakapokuwa mkubwa. Na ndio maana tunaelekezwa tuwalee watoto katika misingi ya maadili ya kidini, imani yako ambayo mzazi uko nayo, ili mtoto atakapokuwa hata iache hiyo imani, na mwisho wa siku atakuwa mzazi bora kama ambavyo sisi leo tumekaa hapa kushuhudia, kwa sababu naye atakuwa amepitishwa katika hiyo misingi ya maadili. Na hapa tutaliepusha taifa letu na vijana wasiokuwa waadilifu. Na mara pengine nimekuwa nasema tukiwafanikiwa kuwapitisha katika misingi hiyo ya kiimani, tutaondokana na mambo mengi. Mathalan, nimekuwa nafanya ziara sasa hivi kwenye kata mbalimbali, unafika kule wananchi wanalalamika, wanataka kituo cha polisi kwa sababu wizi umezidi, udokozi umezidi. Lakini ninawaambia kama kweli watoto wakijengwa katika misingi mizuri ya maadili mema, misingi ya kiimani, ya kumwogopa Mungu, ya kuswali kama hapa nilivyowaambia, kwa sababu watakuwa nayo, mwisho wa siku watakuja kuwa ni vijana wema na watajiepusha nayo matukio ya wizi, udokozi na vitendo vingine viovu. Na pengine kutakuwa hakuna haja sasa ya kuweka vituo vya polisi, kwa sababu jamii nzima si itakuwa ni jamii ya wastaarabu, si ndio jamani? Jamii yenye hofu ya Mungu. Kwa hivyo utajikuta vitu vingine vitakuwa vimewekwa tu kwa sababu ni taratibu za kisheria zinatutaka, lakini sio kwa sababu ya vitendo viovu ambavyo vinakuwa vimeshamiri katika maeneo yetu.
Mkoa wetu wa Tabora una jumla ya halmashauri 8 zilizomo ni wilaya 7, na halmashauri zote 8 zilifanikiwa kusajili elimu ya dini ya Kiislamu, lakini kwa ujumla wake mkoa mzima, manispaa na wilaya zake za pembeni, ni shule 252 pekee zilizofanikiwa kusajiliwa kufanya elimu ya dini ya Kiislamu. Ama katika hizo 252 katika wilaya manispaa ya Tabora ni shule 47 pekee zilizofanikiwa kusajiliwa elimu ya dini ya Kiislamu. Na katika hizo shule 47 wanafunzi waliokuwa wamesajiliwa kufanya elimu ya dini ya Kiislamu katika manispaa ni wanafunzi 1475 katika wilaya ya manispaa, hali ya kuwa waliofanikiwa kufanya mtihani ni wanafunzi 1236, wakati watoro ambao hawakufanikiwa kufanya mtihani walikuwa ni 239. Aidha, katika hawa wanafunzi katika hizi shule 47 zenye wanafunzi 1236 waliofanya mtihani wamepelekea Wilaya yetu ya manispaa kushika nafasi ya 89 kitaifa, wamepelekea kushika nafasi ya 89 kitaifa, na kwa ujumla kimkoa, mkoa wetu wa Tabora kitaifa katika matokeo ya elimu ya dini ya Kiislamu imeshika nafasi ya 22. Lakini nisisite kutaja shule ambazo zimefanya vizuri zikiongozwa na shule ya Istiqama Islamic ambayo imeshika nafasi ya kwanza kimkoa, lakini pia ikashika nafasi ya kwanza hapa manispaa ikiwa na wastani wa 43.86 kwa ufaulu. Tukiachana na shule hiyo ya kwanza ambayo ni shule ya private au shule binafsi, shule zingine, shule ya pili ni Igosha shule ya msingi ambayo ina wastani wa 38, na shule ya tatu ni Ulamba ambayo ina wastani wa 34.3, na shule ya nne ni Mihayo shule ya msingi ambayo ina wastani wa 32.78. Niwapongeze walimu wote ambao wamesimama imara kuhakikisha wanatoa elimu ya dini ya Kiislamu katika shule zote zinazopatikana ndani ya mkoa wa Tabora, wakiwakilishwa na manispaa ambao leo hii tuko nao hapa. Kimsingi mmefanya jitihada kubwa ikizingatia idadi mlionayo na shule zinazowakabili, kwani shule ni nyingi sana kuliko idadi ambayo walimu wetu hawa wa kujitolea wanaifanya. Na ifahamike kuwa kazi hii ya usimamiaji wa elimu ya dini ya Kiislamu na kazi ya ufundishaji wa elimu ya dini ya Kiislamu ni kazi ambayo hakuna kijana yoyote au shekhe yoyote au mwanataaluma yoyote ambaye ameajiliwa na salari yake inasoma kwa sababu ya kusimamia elimu ya dini ya Kiislamu. Ni kazi ya kujitolea. Kwa kulitambua hilo, tunakupongezeni sana wote mnaofanya jitihada ya kusimamia elimu ya dini ya Kiislamu na kusimamia maadili na kuelimisha imani kwa watoto wetu hawa wanaosoma shule za msingi. Na niombe kwa ujumla kwa wazazi, vijana, viongozi wa serikali na dini kuwaunga mkono walimu wanaofanya jitihada za kufundisha elimu ya dini ya Kiislamu, kwani haipingiki ya kuwa dunia hii bila maadili ya dini, dunia hii bila imani ya dini itakuwa ni dunia yenye kujaza ufuska, itakuwa ni dunia yenye kujaza ufisadi, itakuwa ni dunia yenye kila aina ya jambo la haramu ndilo litakalotamalaki katika dunia hii. Ni mafunzo yetu ya kidini na imani ndiyo anaifanya dunia kupata utulivu na amani tulionayo.
Wazazi, walezi au wanajamii kwa jumla, kwamba hebu tujitahidi sana kabla mtoto hajafikia kumkabidhi mwalimu, ni lazima kwanza sisi tuanze kuwajenga watoto kimaadili, kwa sababu maadili yanaanzia nyumbani na maadili yanaanzia kwenye familia kwako wewe mzazi, ili hata mwalimu akienda kule inakuwa kwake ni rahisi na kuendelea kumjenga. Inafikia hatua kuna wazazi wana kauli za ajabu, wanasema utajijua huko huko shuleni, mimi ndo nimeshamshindwa. Hiki Kiswahili wazazi tukiache, tunatakiwa sisi ndo tuwe msingi wa kuwatengeneza watoto ili wakienda shule sasa ikafikie mwalimu na yeye pia anajenga, kwa sababu walezi katika malezi ya watoto ni baina ya mzazi na mwalimu. Lakini pia niwahusie sana kwa pande zote mbili, Wakristo, Waislamu, kutengeneza watoto kwenye dini, kuwakuza watoto na dini, kwa sababu mtoto anapokuwa na maadili ya dini, hususan sisi Waislamu, maadili ya dini na ndiyo mwongozo wa maisha ya mwanadamu.
Mimi bado naendelea kuwashape watoto katika misingi ya kumwogopa zaidi Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwawekea sheria. Kama mzazi lazima unakuwa na sheria zako ambazo za kuwawekea watoto wakiwa bado hawajitambui. Kwa maana hiyo ni kuanzia umri wa 0 mpaka miaka 18. Kwa hiyo sheria ambazo nazomwekea mtoto lazima zitekeleze, Na mimi kama mzazi ni kuhakikisha kwamba cha kwanza nimesema muogope Mwenyezi Mungu, cha pili aweze kuogopa sheria zile anazopewa na wazazi pamoja na wakubwa wote ambao wamemzidi umri. Lakini zaidi ni kutii na kufuata sheria na taratibu za nchi yetu ambazo zilizowekwa.
Mimi na ndoto ya kuwa daktari. Ili nifikie ndoto yangu, naiomba serikali na wazazi watulinde sisi watoto dhidi ya vitendo viovu ili tuweze kufikia ndoto zetu.
Sisi watoto tuna ndoto nyingi, tunaiomba serikali iweze kutusaidia kuondoa vitendo viovu ili tuweze kufikia ndoto zetu. Wazazi watupeleke madrasa ili tuweze kupata elimu ya dini ya Kiislamu ili tuwe na hofu na Mwenyezi Mungu.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Kimm Media.